Jumuiya ya Madola maarufu kama Commonwealth wameamua kuingilia hili sakata la swala la maridhiano ambalo linafaa kufanyika Tanzania. Sasa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Commonwealth Mheshimiwa Shirley Botchwey amemteua rais mstaafu wa Malawi Daktari Lazarus Chakwera kuwa mjumbe maalum Special Envoy wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hatua mpya ya kuimarisha mazungumzo ya kitaifa kufuatia sintofahamu iliyoibuka baada ya uchaguzi. Sasa Daktari Chakwera bana anatarajia kuwasili Tanzania tarehe 18 au sio bana, na atakuwepo mpaka tarehe 21 Novemba, na kwenye lengo la kuanzisha majadiliano jumuishi na wadau mbalimbali kuhusu masuala ya uchaguzi na kuweka msingi wa mchakato wa maridhiano na maendeleo ya kitaifa. Sasa katika ziara yake bana, tunaambiwa kwamba atakutana na viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya kisiasa, wawakilishi wa asasi za kiraia, viongozi wa dini na mila, pamoja na wadau wengine wa kimataifa, wa kitaifa na kimataifa pia. Sasa baada ya hapo ye kuweza kutangazwa kwamba atakuwepo, Mange Kimambi ameamua kuingilia swala hili na kutoa mtazamo wake kuhusiana na walichoamua Commonwealth. Sasa Mange bana alikuwa amesema kwamba wao wafanya watakayo, ile Disemba 9 ni maandamano ya kihistoria. Kitu pekee cha kusitisha maandamano hayo ni haki. Kama wanataka maandamano haya yasitishwe mwafaka, tunautaka utegemee kwenye haki na sio amani isiyo na haki. Yaani mwafaka tunaotaka wa Tanzania ni katiba mpya, uchaguzi kurudiwa, Samia ajiuzulu na uwajibishwaji wote waliohusika kuua wananchi Oktoba 29. That is it, that's all. Na mwafaka wote usio na katiba mpya au Samia kuachia nchi hatutaki kuusikia. Huo ni usanii na kutufanya wananchi sisi ni wapumbavu. Any sort of push for reconciliation that doesn't include a new constitution and Samia's resignation is unacceptable. Huyu Chakwera hakisha anapita peji yangu ya X aone mauaji yale kwa kabla ya chochote. Mwafaka ubase kwenye Watanzania kupata haki na sio kupata amani bila haki. Haki ndio ipewe kipaumbele kabla ya amani, sababu haki ikipatikana amani inakuja automatically. Fanyeni kuswipe picha ya pili, mpatanishi akiwa na muuaji. Hapa anamaanisha kwamba alikuwa ameweka picha ya Chakwera pamoja na picha ya Samia. Sasa akasema kwamba mpatanishi yupo na muuaji. Naona kabisa ni watu ambao wana ushikaji wa karibu. Lakini pia asema kwamba ona walivyo marafiki wazuri. Nachofia hapa ni sasa kama huyu Chakwera akatumwa kuja kumpa uhalali Samia, kaja kumlegitimize Samia kitaifa, sababu watu wakishakaa naye mezani manake ni kwamba wamekubali yeye ni rais wa Tanzania. Hii haikubaliki. Sasa kwa picha hii hapa, ama kwa mujibu wa picha ambayo Mange Kimambi ameshare, ni kwamba anaamini kabisa kwamba Chakwera pamoja na Rais Samia ni marafiki wa karibu sana kiasi kwamba haki huenda isitendeke. Sasa huyu sio mtu sahihi wa kuja kufanya maridhiano na upatanisho ambao wanakusudia kuianza kwenye masuala mazima ya maridhiano. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho ameshare na sisi Mange Kimambi kuhusiana na ujio wa Chakwera kuja kuwa mpatanishi ambaye ametumwa na Jumuiya ya Madola Commonwealth, lakini pia ushikaji wake na Rais Samia Suluhu Hassan. Unaamini kabisa kwamba kutakuwa na haki kutendeka? Anyway, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.